Jifichi popote pale, atakunyaka tu na sauti yake
Kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri ameniripotia kwamba
itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard. You heard?
Huku na huku, huku na huku, huku na huku, ubuyu mtamu na mkubwa kuliko wote ni ka video fulani hivi kanakosambaa Facebook huko, na ndo Shilawadu wakaposti hiyo video. Jamani, jamani, watu mapovu. Dada yetu Sepenga anaonekana akidendeka na modo wa video na matangazo mbalimbali ya kibongo. Nani huyo? Calisah. Shilawadu, Shilawadu, na waona na waona mnakula tu ubuyu. Sepenga, Sepenga, kwechi kwechi.
Hello?
Halo Calisah.
Inakuwaje?
Poa poa, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Niambie.
Poa, uko wapi?
Niko Mbezi Beach, niko Mbezi Beach msibani.
Ah, umefiwa, pole sana.
Swala asubuhi na bibi yangu.
I say pole pole sana.
Niambie.
Bibi wa damu kabisa.
Ya bibi yangu msababu amefariki leo kwa pressure.
Pole. Ah, sijui tunaweza kuendelea na interview, nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Sawa, tuongee, nipo kwenye gari, hamna shida, tuongee tu.
Okay, kuhusiana na nani hii issue ya Sepenga, mavideo yale mzee, unakula utamu.
Ah, sasa lako ulileta hapo, msijui hata sijui nakujibuje. Like, hebu niulize, hebu nirudishe kuna swali nijue nakujibia wapi. Unaona hapo nilipofikia mimi nashindwa kujibu.
Yaani nilikuwa nasemaje? Yaani kwamba mimi nikiwa mkubwa natamani niwe kama wewe bro.
Kama mimi kwa maana gani? Mimi mbona maisha yangu ya kawaida tu. Kwa maana gani bro?
Kuenjoy vitu vizito, Sepenga nini. Sasa hizi ndo girlfriend, si ndio?
Hapana, sio girlfriend wangu, ni mshikaji wangu tu sana.
Mmeachana lini?
Wewe ni mshikaji wangu. Si mimi nimesema ni wewe ni mshikaji wangu muda mrefu na yeye sasa bado ni mshikaji wake, kwa hiyo si washikaji tu, hamna chochote kimetokea yote mimi na yeye, mwanangu tu sana.
Nasikia Sepenga amekumaindi sana baada ya wewe kuvujisha video zake akila denda na wewe.
Kwanza mimi sijafikisha hizo video. Kiukweli sijui kabisa kuhusu chochote kuhusu hizo video. Mimi mwenyewe jana nimekuwa surprised kuona hizo video Instagram. Kiukweli I know nothing about those videos. Kiukweli kabisa. Sijui yani hata chanzo cha hizo video zimetokea wapi.
Lakini nani alishuti?
Sudi.
Abe,
Tuache swala, tuache mambo kwa sababu sisi siko sawa, kwa sababu hayo mambo yamesababisha mpaka nimepoteza mtu leo, mtu amefariki kwa sababu ya mambo hayo, mambo kama hayo.
kweli msiba bibi unatokana na hii issue?
Ya, yaani situation hiyo imetokea mpaka mtu amepata pressure amefariki leo. Kwa sasa ni nipo kwenye situation ambayo mbaya sasa, ni siko sawa kabisa. Yaani siwezi kuongelea vitu kabisa. Siwezi ongelea kabisa, I'm sorry bro.
Ase, pole sana. Taratibu zikoje za mazishi?
Tunazika kesho saa 7. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila ni siko sawa kabisa yani kwa sababu hivi vitu vimekuja kwenye kipindi ambacho yani sasa hivi sitaki kabisa vitu kuvisikia. Yani imenikost kiasi kikubwa sana. Yani imenikost sana hata yani hata siwezi kuongea. I'm not okay kabisa, I'm not okay. I'm not okay. Nimepoteza bibi yangu amefariki yani kwa sababu hivi vitu yani imeniumiza sana. Alafu mimi sijafanya vitu, mimi siwezi fanya mbao, siwezi vujisha video, mimi nivujishe video ili iweje. So siwezi fanya hivi vitu. Ila watu ambao wanachuki tu kuna watu wengi wanapandikiza maneno ambao wanipendi, wanapandia hapa hapa alafu yani kama wanapata sababu kusema kama mimi ndio hivi, lakini siwezi fanya upumbavu, siwezi. Wewe mwenyewe unajua siwezi fanya hivi vitu.
Na bibi alikasirika aliposikia hizi taarifa?
Ya, unajua mimi na ndugu wengi wako nchi za Uarabuni, Dubai, wapi wapi wapi. Kwa sasa hivi unajua mimi natoka kwenye familia za watu wenye dini sana. Mimi familia yangu watu wenye dini sana. Kwa sasa tangu vitu vinaanza anza hivi mimi nikawa mtoka kataa. Mimi sijai kubali sehemu yote. Mimi sijai kusema sehemu yote kama vile mimi chochote kuhusu Wema. Sijawahi kuongea chochote. Kila siku nakuwa mtu kwepa kwepa tu. Hasa swali lilikuwa linakuja kwenye familia, afu mimi nikawa nalikwepa nalikwepa nalikwepa. Lakini vitu vimefika mpaka Dubai jana, napiga simu, tuna complain, afu bibi yangu alikuwa anasumbuliwa na pressure. Alafu sasa watu walipomwambia, yaani umwambia kwa njia mbaya, kwa sababu yeye mimi na mtu ambaye alikuwa ananitetea sana kwa mambo yangu. Kwa hiyo imepelekea mpaka kuona vile vitu yani vimemuathiri sana. Alafu unajua yani saa 5. Yani siwezi ongea mwanangu. I'm not okay, I'm not okay kabisa. Hebu nitafute muda mwingine. Siwezi kuongea chochote, I'm not okay. Samahani sana bro. Siko sawa.
Calisah, pole sana.
Hatushindi. You heard?